Heshima yako.
Na asante. Nakuja.
Kumekuwa na gap fulani kutoka Bongo Star Search imefanyika mara ya mwisho na this time mmekuja.
Naam.
Kuna kitu gani kipya tukitegemea kwenye Bongo Star Search ya saizi na ile ambayo imepita zamani?
Mimi kitu ambacho naweza kusema ni hivi. Mwaka huu mimi nitaongea mara milioni vipaji hivi ambavyo tunawaonyesha Watanzania, managers na record labels, naomba mvichukue mfanye nao kazi bure. Narudia tena, bure. Unajua wengi hawaamini. Kwa hiyo tukimalizaga BSS vile vipaji vinakuwa tu vime hang. Kwa sababu unamwambia mtu bwana, anasema bwana yule mkali mimi ningempata, naambia kamchukue. Haiwezekani bwana Rita, wewe unafikiri Rita ameweka hela mamilioni yote afu atanipa bure? Hawaamini. Mindset yetu ndio iko hivyo sasa hivi. Wachukueni. Wewe mtu nimemtoa tuseme mikoani, nimemleta hapa. Nimeshakufanyia kazi, nimemtoa mikoani, nimemleta hapa. Amekaa kwenye TV miezi 4. Tayari kwa hiyo jamii inamfahamu. Wewe ni kurekodi tu wimbo, kushoot video, kufanya marketing and promotion, mwanze kupiga hela. Kwa hiyo naomba mwaka huu issue ambayo nataka iwe tofauti, sio upande wetu, ni wale watu kwenye industry wanaofuata baada ya kazi yetu. Wafanye kazi yao sasa, wachukueni ili mfanye nao biashara. Ndio maana nasema, narudia kusema, Ulaya, Simon Cowell akifikaga top 20 amesema Sony, Epic, Capitol wote wameshampigia simu, wameshasaini wasanii ambao wanawataka. Kwa hiyo kipindi chake kikiisha tu, sio tu yule mshindi, watu wameshasaini watu kwenye top 5, top 10, record label wameshachukua na wamesha rekodi. Kwa hiyo hadi kipindi kinavyoisha tu audio video imeshatoka. Ndio wenzetu wanavyofanya, unatumia ile fursa kupiga hela. Na sio unasubiri BSS ishe ndio unaanza kurekodi audio na kushoot video. Mule mule kama umempenda mtu wakati bado kipindi kinaendelea, una sign na Benchmark Production, namchukua huyu hapa, sawa, mchukue.
Okay, kumekuwa na
Hicho ndio kitu, kwa ufupi naomba nijibu swali. Hicho ndio kitu kinatakiwa kuwa tofauti. Otherwise tutaendelea kama huko nyuma, vipaji tunavipata lakini hamna watu stage inayofuata ya kuviendeleza. Ndio hilo tatizo, watu wengi wanalalamika, jamani hivi vipaji vipi?
tukisikia hapo kwenye Bongo Star Search kuna clip ambayo ilikuwa viral sana Instagram kipindi cha nyuma. Ilikuwa inamuonesha Harmonize alikuwa kwenye mashindano ya Bongo Star Search.
Harmonize mbovu.
Yeah. Ukamwambia kwamba wewe huwezi kabisa, lakini Harmonize ukiangalia A-list ya wasanii wa Bongo saizi yupo katika ile A-list. Wewe kama Master J ulioitoa ile kauli, unaichukuliaje?
Na msimamo wangu ni ule ule. Harmonize alokuja kwenye BSS kipindi kile sio huyu.
Kuna kitu gani ambacho unaona kimebadilika kwa Harmonize?
Alikuwa yuko bora zaidi, ni kama mchezaji mpira anaanza anakuwa ligi ndogo, mwisho wa siku mpaka anakuwa ligi kubwa. Lakini huwezi kumsema kwamba huyu ambaye yuko kwenye ligi ndogo aende kucheza ligi kubwa. Lakini yeye alikuwa ligi ndogo akajiboresha, ndio huyu Harmonize tunamjua sasa hivi. Watu wananitukana kwenye comments. Mimi nachekaga tu, naomba niwaambie nacheka tu. Hakuja Harmonize huyu. Alikuja Harmonize ambaye bado ni mchanga. Umeelewa? Lakini nashukuru kwamba ile kauli tulompatia, alienda hakukata tamaa, akaenda kuendelea kufanya mazoezi mpaka akawa Harmonize ambaye huyu hapa tunamsikia leo. Lakini sikumkataa Harmonize wa sasa hivi. Nilimkataa Harmonize mchanga. Vitu viwili tofauti.
Ushakutana na Harmonize baada ya unakutana naye sana?
Nimeshakutana naye.
Mnapiga story. Na huwa anakuuliza brother, kwa nini uliniambia vile? Labda
Harmonize ni very professional. Hata kama kuna issue yoyote anayo, mimi tukikutana tunasalimiana vizuri, tunapiga story vizuri kabisa. Hajawahi kuonyesha issue yote, na namjua yule yuko very professional, hard working. Hata kama kuna issue hata kuonyesha, kwa sababu yeye sio petty kiasi hicho. Lakini kusema kweli mpaka sasa hivi tukikutana tunasalimiana vizuri.
Ushafikiria kufanya chochote kwenye muziki wake? Labda production au kumsaidia hata idea ya nyimbo?
No, production mimi nilishaachaga kusema kweli. Kwa hiyo mimi nilishastaafu, ndio maana najihusisha na vitu kama BSS kusaidia vipaji. Yaani hiyo ndo kazi ambayo mimi siku hizi napenda kuwapa nafasi wale ambao bado
Kumekuwa na label music, kuna production nyingi sasa hivi kwa sana, nyingi sana. Na wewe ni mtu ambaye upo kwenye industry ya production muda mrefu. Kuwepo kwa production nyingi sasa hizi ni kukuza kwa soko la muziki ama inashusha?
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Unajua hata Ulaya kazi ni nyingi.
Lakini media zinakuwa na production house. Kazi ya production house ni kuchuja pumba. Tanzania ni big problem. Production house zinatakiwa kufanya kazi yao vile vile, kwa sababu nyie ndo mna control quality ya content ambayo ina air kwenye radio au kwenye TV. Umeelewa? Kuna content nyingi ziko kwenye radio au kwenye TV, sio kali. Tunajua wengine wanatoa kitu kidogo, umeelewa? Lakini issue ambayo mimi nasema kuwa na production nyingi sio tatizo, lakini kwa nini zinapita kwenye production house, production department ya media kama radio au television mpaka zinafika kwenye jamii? Tatizo liko hapo. Kuna nini hapo katikati? Ndio hicho kitu mimi sijaelewa. Kwa sababu hata Ulaya studio na wasanii wako wengi kuliko Tanzania, lakini kazi kali ndo zinaenda zinafika redioni, ndo zinazofika kwenye TV. Hapo kuna tatizo kwenye production department. Yeah.
P Funk Majani ni producer ambaye umeshafanya naye kazi, ni mtu ambaye unamfahamu na ni legend mwendio kwenye hii game. Hivi karibuni alisema kwamba anatamani aondoke kufanya mziki wa production tena Tanzania, aende mbele.
Niliona.
Wewe kama Master J ushawahi kukutana naye na hujawahi kuzungumza naye kitu chochote kuhusu hilo?
Kusema kweli bado. Kwa hiyo na nilisema kwamba nikikutana naye nitamwomba afafanue zaidi.
Kwani unahisi ni sahihi kusema vile?
Sasa siko kwenye position ya kukujibu kwa sababu bado sina information za kutosha. Ndio maana nasema nikikutana naye nitamuuliza. Hapa katikati sijaonana naye tangia atoe hiyo kauli.
Lakini wewe kama producer mkubwa ushawahi kukutana na kitu ambacho alikuwa anakizungumzia? Sababu anazungumzia ni kwamba haimlipi.
Akulipa ilipi? Hiyo naomba tuonge. Mimi hiyo sasa naweza nikakujibu. Hamna mtu ambaye anafanya kazi bure kama producer hapa Tanzania. Umeelewa? Nadhani bei ya wimbo 300,000, 500,000 kama mtu amekuheshimu sana. Umeelewa? Na hiyo kakuheshimu sana, eh? Yaani ni studio kubwa, lakini hao wengine wanacheza chini ya laki. Kwa hiyo 50,000 mpaka laki ndo bei za wimbo mmoja. Umeelewa? Mimi ndo maana niliacha mziki kwa sababu hamna mtu anadharaulika kwenye industry ya Tanzania kama producer. Yeah. Msanii anatoa 300,000, anasema nimekulipa studio time. Unajua kama naweza nikaongea haraka. Ukienda kama wewe ni msanii, mimi ni producer, sema hatujui label, tutaenda kwenye studio tutalipia muda wa kutumia vile vyombo. Hiyo inaitwa studio time. Kwa hiyo tuseme 50,000 kila saa, tunalipia masaa matatu 150,000. Tumelipia studio time. Mimi sasa, wewe msanii umenichukua kama producer, ndo naenda nagonga beat. Sawa? Wewe mashairi umeandika wewe kama ni hip hop artist tuseme. Wimbo ukiisha, kuna intellectual property ya kwako na kuna intellectual property yangu. Kwa hiyo pale unapoenda kuuza kazi yako, hela yote unayopata kwenye digital platform, iwe YouTube, iwe sijui hizi kampuni ambazo zinauza wimbo, iwe kwenye ringback tone na kadhalika. Mimi natakiwa kuwa na percentage yangu kwa sababu kuna nani intellectual property yangu mule. Ndio hicho kitu sasa hakipo Tanzania. Na ni gap ambayo wasanii wanaitumia. Sio kwamba nasema wanafanya makusudi kwa sababu wanaweza kufanya hivyo, lakini nchi nyingine huwezi. Ile kazi inapotoka lazima ukubaliane na producer kwamba 30% ya hela nitakuwa nakupa wewe. Sasa hicho Tanzania ndo hamna, ndo maana maproducer hawana hela. Na ndo maana kama aliongea kauli hiyo kutokana na hicho kitu, ni kweli hela hamna, lakini huyo huyo msanii anakulipa 300,000, anaenda kuita press conference akitoka South Africa, nimelipa $30,000 kushoot video.
Inakata sana.
Dharau, hiyo inaitwa dharau. Lakini hutaki hata kunilipa mimi milioni 1 kwa ajili ya biti. Yeah, hiyo ndo dharau ambayo inawavunja moyo maproducer wengi. Kwa hiyo maproducer wamebaki jina lakini hela hawana. Yeah.
Na kumekuwa na swala la album, tumeona kuna baadhi ya wasanii wamesharudi na ile nani ya kufanya album. Tumeona Vanessa ameshafanya album na hivi juzi juzi Barnaba ametoa album yake kupitia platform ya Boomplay. Ukiwa Master J, kuuza album kwenye social platform kama hizi, kwa wewe kwa uzoefu wako unaona kwamba inamlipa msanii?
Hata Ulaya ilipi kama zamani walivyokuwa wanauza CD. Umeelewa? Lakini soko la CD limekufa dunia nzima. Why? Because of siku hizi simu na internet connection. Mimi kusema kweli watu wengi mimi mtaani na kuishi pale, ukitoa tu wimbo wako kwenye YouTube, kila mtu anao pale. Ana download tu. Kwa hiyo ndio maana mauzo ya CD yalikufa. Lakini kwa Tanzania sasa hivi digital platform ndo zimeingia, ndio maana unaona wasanii tena wameanza kufanya album. Lakini kabla ya hapo Ilikuwa haina maana kutengeneza album kwa sababu ile soko la CD ilikuwa limeshakufa na tepu. Lakini sasa hivi wanaweza kurudi kufanya albums tena kwa sababu kuna digital
Okay. Mwanamama Shaa wapi?
Analima sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu alitengeneza hela nyingi kipindi kile, sasa akagusia biashara fulani hivi. Mama yangu wewe. Hataki kurudi. Yaani mimi ndo nambembeleza kila siku, anasema subiri kwanza.
Wewe hujafikiria labda kuungana naye huko kwenye hizo shughuli zake?
Nimemunga.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yeye amemunga. Yuko anaishi Dar.
Anaishi Dar es Salaam.
Sema biashara zake ziko kwao Mbeya.
Yuko Mbeya huko. Kwa analima, ni mkulima. Asante sana master.
Nashukuru bro.
Asante brother.